Yesu asifiwe watazamaji. Natumai mko salama, ibada yenu imeweza kuwa salama, Mwenyezi Mungu ameweza kuonekana. Hapa hivi ni mchungaji Oscar katika jimbo la Disciple on the Mission Center ambapo tunatumika na tunafikisha injili ambapo hakujafikiwa injili. So uko mahali pale Mungu hajakutendea, usitie shaka, bado Mwenyezi Mungu ako ni kwa sababu yako. Hapa hivi nimekutana na baadhi ya wapendwa katika kanisa la Disciple of the Mission ambao wameweza kutendewa na wametamani sana kuwapa ushuhuda wao, ili ya kwamba wewe ambao unaelekea kukata tamaa ukaweze kupokea ushindi kutoka kwao. Hapa hivi nimekutana na mama yetu mmoja hapa hivi ambaye atawaelezea tu ushuhuda wake kwa ufupi, ili ya kwamba nawe pia usichoke katika maisha ya kwako. Kuna mahala ametoka kuanzia join huduma wa Disciple in the Mission na baada akana mtumaini kuna mahala anaenda. Karibu sana mama, waelezee wapendwa ushuhuda wa kwako. Karibu sana.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Namrudishia Mungu siku ya leo. Asante kwa yale ambayo amenitendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mengi nimeyapitia, ni mengi nimeyaona, lakini kutangia niliingia katika hii huduma ya Disciple on the Mission Church, nimeona Mungu.
Jina, jina lako?
Yeah.
Jina langu ni mimi ni Mama Church wa huduma hii ya Disciple on the Mission, ama Mama Blessing, Mama Lucky, Mama Neema, Mama Mary, ya, mama wa watoto wengi.
Yeah. Yeah. Yeah, mama wengi.
Namrudishia Mungu shukurani kwa yale mambo amenitendea katika maisha yangu.
Yeah.
Nikisema ya kwamba nikitia wale wengine moyo kwa ajili ya maisha yangu mimi, nikitoa testimony kwa ajili ya maisha yangu, si maisha ya jirani.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Mungu amenitendea makuu. Niko na watoto wanne, mmoja yuko kule kwenye yuko katika maisha yake, niko na watatu. Na licha ya kwamba changamoto ni mingi, lakini bado namshukuru Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana huyu Mungu ndio mlinzi, ndio kiongozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Imekuwa mtoto wangu alipopita mtihani, nimekuwa na some challenges, kwanza especially grade 10. Lakini nimeona Mungu akinipigania. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu amenitumia wasaidizi, amenitumia watetezi katika maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto alipopita mtihani, nilikosa mtu wa kunishika mkono, nililia nikaambia Mungu nitumanie msaidizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaambia Mungu nitumanie mtetezi vile ulitumania Shadraka, Abednego na Meshaki. Bwana asifiwe. Na ni kwa ajili ya hii huduma, kwa maana singesema nitaombea kule msituni, Bwana nitendee.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niende kuungana na wenzangu, kuungama na waumini wa Disciples of Mission of Church, ndio wakanishika kwenye maombi, nikafika mahali nimefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivi tunaona mtoto wangu ameingia shule na ameingia boarding. Bwana asifiwe.
Mm.
Kitu ambacho sikuwa najua ama natarajia katika maisha yangu, mtoto wangu jamaa katika shule ya boarding. Bwana asifiwe.
Mm.
Na bado Mungu anaendelea kunitendea. Bwana asifiwe.
Mm.
Hata leo hii jana hata nilikuwa nikisema kwamba mama mmoja alinipigia simu akaniambia nilikuwa nimekuahidi ABCD na nikaona 2,000 zinaingia kwa simu kwamba zimalize school fees ya mtoto.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaweza sema hivi wapendwa ambao wananitazama siku ya leo, Mungu ana uwezo. Bwana asifiwe. Ni kumuomba tu na kungoja wakati wake.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu hachelewi wala haharakishi wala haharakishi, hachelewi, bali wewe ni kungojea. Bwana asifiwe.
Mm.
Tukujifunza kungojea, Mungu atakutendea makubwa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mimi nafikiri maisha yangu, baadhi maisha yangu yako mikononi mwa Bwana. Wacha niseme Mkikuyu husema maisha ma mundu ule memoko ile maku ma Ngai. Maisha ya mtu iko mikononi mwa Bwana.
Mm.
Nikitafsiri na Kiswahili, maisha ya mwanadamu yote iko mikononi mwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi Mungu amenitendea makubwa. Jameni, wacha niwaelezee wapendwa, mahali Mungu amenitoa miaka ambayo nimekaa katika hii huduma, sijaona Mungu kama ambaye Mungu ambaye ako mahali hapa. Huduma hii ni huduma ya maana, bora uishike na uamini na ukuwa kunyenyekea, especially kunyenyekea na kutii sauti ya Mungu na kutii sauti ya muumini wako, utaenda mbali.
Mm. Mm. Amen.
Kupitia kwa hii huduma Mungu anaenda kunitoa katika kiwango kingine. Bwana asifiwe. Najua hata mingine yenye imebaki Mungu atatimiza.
Mm.
Bwana asifiwe.
Yeah. Mm.
Ataenda makuu, ataniinua, atanifuta machozi.
Mm.
Kilio kitaisha.
Mm.
Nimelia miaka mingi lakini mwishowe nimeona kufaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe ambao unanitazama siku ya leo, kuna kufaulu katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kuinuliwa, kuna kucheka.
Mm. Mm.
Baada ya kulia ni kucheka.
Mm. Yeah.
Tunaambiwa katika neno la kwamba Tumtumikie Bwana wakati tungali na nguvu. Bwana asifiwe.
Yeah.
Siku tutaishiwa na nguvu, Baba atatufanyia kazi.
Mm.
Tumfanyie kazi kama tungali na nguvu. Mfanyie Mungu kazi kama ungali kijana. Wakati utazeeka atakushika mkono.
Mm.
Bwana asifiwe. Sio tunangoja last minute, umezeeka, umeanza kuja na mkongojo na unamtafuta Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mtafute Yesu wakati ungali na nguvu. Na wakati ni sasa, wakati ni leo na siku ni leo.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Watazamaji, hiyo ndio neno nitawacha nalo. Anayenitazama siku ya leo na asikize mambo ya nyumbani nimeongea, atasonga mbali katika huduma.
Mm. Amen.
Na usiwache huduma, lakini angalia ni huduma gani unaenda kushiriki ama ni huduma gani unaenda.
Mm. Mm. Mm.
Kunao wale hata hizi ni nyakati za mwisho tuliambiwa kana kutakuwa na false prophets na true prophets.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
So unapoenda kwa magoti ukiambia Mungu, nataka unionyeshe ni madhabahu gani nitaenda.
Mm.
Hata sadaka tunatoa, ukuwe mwangalifu ujue ni madhabahu gani nitatoa fungu la 10, ni madhabahu gani nitatoa shukurani, ni madhabahu gani nitatoa sadaka, ili Bwana akaweze kutenda mema katika maisha yako.
Mm. Mm. Yeah.
Ni hayo tu nitawaachia mahali hapo, na Baba awabariki na awatende mema wanayonitazama, mzidi kuonekaniwa na Mungu, na yule ambaye amekufa na Mungu amfufue siku ya leo.
Amen.
Asante sana.
Mbarikiwe na Bwana.
Nikuulize labda mama yetu kabla hujaondoka.
Ndio.
Katika huduma huu wa Disciple in the Mission umejoin mwaka gani?
Nafikiri huduma nilijoin 2018 katikati hapo ya.
2018.
Nakumbuka nilijoin hii huduma na kidogo hivi nikampoteza kazini yangu. So hapo ndio nilijoin huduma na sijawahi toka tena.
Okay, na labda kwa yule ambaye anakutazama leo hii ama wakati huu, ni lipi ambalo unaweza ukaambia mtazamaji ambaye anapitia hii hali ambayo umeipitia kwa muda, ndiposa ukafika mahali ambapo upo saizi?
Yeah.
Ni kipi unaweza elezea mtazamaji wetu wa siku ya leo?
Mtazamaji, na ndiposa narudi pale nyuma nikisema kwamba ukitoa sadaka angalia madhabahu unatoa.
Yeah.
Mimi mahali hapa nimejifunza hali ya kutoa. Ndio maana Mungu ameniweka katika kiwango kenye niko. Ikifika ni wakati wa fungu la 10, kuwa mwangalifu sana. Unapoenda kibora yako upokee kitu kama 200, jua 20 sio yako. 20 ni ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni ya kwanza, kuna mahali imenitoa. Sadaka na kujifunza kutoa dhabihu kwa watoto wako, kwako wewe mwenyewe. Lakini nakwambia tu angalia ni madhabahu gani unatoa. Lakini hii madhabahu mimi kulingana na venye hata mimi naambianga mi ni tajiri, I'm rich by the way. Na ni kupitia mahali hapa.
Yeah.
Na ni kwa ajili ya kutoa kitu ya kwanza.
Yeah.
Tusikuwa tunaomba tu acha niende niombe, Mungu atatenda. Omba ukitoa. Jaribu Mungu kupitia kwa sacrifice, kupitia kwa tithe, kupitia kwa especially watu tunaogopa kutoa tithe.
Yeah.
Sana sana tunaogopa, sijui ni kwa nini. Lakini acha nikwambie tithe iko na kazi yake. Sacrifice iko na kazi yake. Sadaka iko na kazi yake. Tulifunza na apostle ya kwamba tithe inalinda chenye uko nacho. Hata kama uko na ile 200, ukitoa 20, kitu sikudanganye 180 itakutosha.
Yeah.
Utagawa mpaka ikutoshe. Itatoka unga, itatoka majani, itatoka mboga. Lakini ukijidanganya usema hii 200 niweka haitanitosha, haitakutosha. Tujifunze hali ya kutoa. Hapo ndio maana mimi mahali na yake Mungu ananipeleka, naona kama ni kwa ajili ya kutoa, tena inachangia mimi Mungu kuniinua katika kiwango kingine. Tukue wepesi wa kutoa, kujitolea, na si kwa kanisani pekee, hata kule nyumbani. Tunaambiwa Jerusalem inaanzia wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Usione mwenzako analala njaa ukamwachilia. Usione mwenzako analia anasema sina majani, useme sasa nitamtolea wapi? Chukua umpatie. Utaona venye Mungu atakupea baraka double double. Nadhani mimi nimejifunza mengi hapo sana, kutoka nyumbani mpaka kwenye kuja kama madhabahu.
Asante sana. Kwa hivyo, kwa yeyote ambaye anakutazama, unamwambia ya kwamba kutoa ni jambo la maana sana,
Ndio.
ambapo maisha yake inaweza funguliwa.
Exactly.
Kwa hivyo we maisha yake imefunguliwa katika njia ya kutoa.
Yes.
Ya, kwa hivyo mtazamaji, huyu ni mama yetu ambaye tumekaa na yeye, unasikia tumekaa na yeye kuanzia 2018, saa hizi ni mwaka 2026. Na mwenyewe anashuhudia kwamba kuna mahali ambapo Mungu amemtoa tangu ajoini huduma huu. Na katika njia ya uokovu Mwenyezi Mungu anafungua. Wengi tumeingia katika uokovu, tumefungwa. Hata wachungaji wengi sana tunahubiri injili, lakini katika njia ya kufungwa.
Lakini unasikia anatuelezea kwamba wakati ambapo unatii maneno ambayo unatolewa na nabii wa Mungu ya kwamba utoe. Unapofika mahali unaitishwa dhabihu katika madhabahu, ni vema utii na ukaweze kuitoa. Kwa hivyo amefunguliwa katika njia ya kutoa. Nasikia watoto hawakuwa shuleni ni kwa sababu ya ukosefu wa fedha, lakini katika njia ya kutii aliweza kufunguliwa. Labda nisichukue muda mrefu sana, niko na ndugu yangu mmoja hapa amejiunga nasi kwa.